Tuweze kuomba ili nilete chakula kile ambacho Roho Mungu amenipa. Baba mwema, tunakupenda, tuko tayari mezani pako, tunatamani kula na kunywa mana ya kimbingu. Naomba ukapate kufungua akili zetu ili kila neno litakalodondoka ndani ya watoto wako likapate kueleweka. Sema na sisi kwa lugha nyepesi, ili hilo neno liwe lina msaada. Nami ninageuza mioyo ya watoto wako, usiwepo moyo wa jiwe wala moyo wa njia panda, bali kila moyo ukawe ni moyo wa nyama. Nami ninaomba udhihirisho wa kile ambacho tunaenda kukiangalia na kukiingiza katika maombi, kwa sababu imeandikwa tusiwe wasikiaji wa neno, bali tuwe watendaji wa neno. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, itika kwa sauti kubwa, amen. Chukua notebook yako na daftari lako. Leo tutaenda kudili na haka kipengele. Kuna vitu nimeviacha viporo vingi, lakini tutaenda kuangalia haka kipengele kanakosema ni kwa jinsi au ni kwa namna gani mtu anaweza kujazwa nguvu mpya za Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Ni kwa namna gani au ni kwa jinsi gani mtu anaweza kujazwa nguvu mpya za Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Na nimetembea takribani siku 6, mkazo wangu ni huu: Roho Mtakatifu uliyewahi kujazwa mara moja hatoshi kwenye hatua za maisha yako. Roho Mtakatifu uliyewahi kumpokea mara moja hatoshelezi hatua za maisha yako ya kila siku. Na kwa sababu hiyo, kila majira na kila wakati unahitaji kupata upako mpya au nguvu mpya ya Roho Mtakatifu, fresh anointing. Na kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu anahitaji uwe unajirichaji. Paulo anatumia lugha chochea karama yako, chochea karama yako. Nimekutana na walokole wengi sana, na kwa bahati nzuri, kwa neema ya Mungu, yawezekana wewe si kama mimi. Mimi nilipata neema ya kuzaliwa kwenye nyumba ya wacha Mungu na walokole. Sasa mwenzangu, unaweza kuwa umezaliwa kwenye dini na upagani. Mimi nimezaliwa kwa walokole. Kwa nimekuwa katika hiyo mifumo na hiyo misingi na maisha ya namna hiyo. Nimejifunza vingi sana katika maisha ya walokole kwa sababu nimezaliwa ndani. Nikaja kutambua kitu kimoja baada ya kuitwa na kuanza kutumika: hakuna watu wenye shida kama walokole, kwa sababu kwanza wanajiaminisha kitu kimoja, kwamba Roho Mtakatifu wanaye, ni wa kwao, ufunuo wanao, kwa hawahitaji kujiongeza, hawahitaji maelekezo. Wao wanaona wana utoshelevu wote, na kwa sababu hiyo wengi sana wamedumaa kiroho na maisha yao yamekuwa chini ya kiwango au chini ya mapenzi ya Mungu. Kwa mfano, kuna baadhi ya vitu walokole hawaamini. Wapo ambao hawaamini kwamba mtu aliyeokoka anaweza akafanyiwa maombi ya deliverance, hawaamini. Na wanaamini lile andiko Paulo alilosema, ya kale yamepita na sasa ukiokoka unakuwa kiumbe kipya. Lakini wanapigika.
Isivyo kawaida, wanagugumia tu. Sitamani na wewe uwe mmoja wao, natamani na wewe uwe wale ambao watakuwa wasikivu, watakuwa wanakuwa kila itwapo leo. Chapia Yesu makofi. Tumeongea kwa wigo mpana sana, siwezi nikarudia tulipotembea, lakini tuliona namna ya sababu jana, tukaangalia za Mungu kutuletea, kuona umuhimu wa kutuletea Roho Mtakatifu. Hebu sema kutuletea Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Jambo la kwanza ambalo nataka utambue, kila mtu kumpata Roho Mtakatifu kwa yeye aliyeokoka ni sehemu ya mapenzi ya Mungu. Lakini jambo nyingine nataka utambue, hii ni sehemu ya ahadi ambayo Yesu na Baba aliahidi kwa kila anayeokoka au anayezaliwa mara ya pili, ni lazima hajazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Na hilo tendo linaitwa ubatizo wa Roho. Yesu alipokuja alieleza, lakini Yohana Mbatizaji alieleza, aliwaambia watu, mimi ninawabatiza kwa maji, yeye ajaye atawabatiza kwa moto. Hebu sema kubatizwa kwa moto. Na tumeona wigo mpana kwa wale waliokuwepo, jinsi ambavyo kuna umuhimu na imejengeka kiu sana kwa watu ambao wamefuatilia. Na siku ya leo nafikiri tutaenda kujiaziriza kile ambacho watu wamekitamani kiumbike kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zipo ishara kadhaa, andika hiyo pointi, zitakazo kujulisha kwamba Roho Mtakatifu ameingia ndani yako. Na hizo huwa zinaonekana nje, yaani zinajaa ndani, zinatoka hadi nje. Nafikiri nianze na hizo, alafu ndio nitakuja kuongelea ni kwa namna gani unaweza kumpokea Roho Mtakatifu. Ishara ya kwanza, Roho Mtakatifu anapoingia kwenye maisha yako atakupa lugha mpya ya mbinguni. Atakupa lugha mpya ya mbinguni. Na kwa sababu hiyo, saa ukiwa unaomba au unaimba, unaweza ukakuta ile lugha inakamata ulimi wako ambayo imeingizwa ndani na ndio inatawala. Nimejikuta mara nyingi sana nikiwa nimekaa katika uwepo, nimezama, ninaimba, aidha ninasifu au ninaabudu, ninanena kwa lugha. Ninashukuru Mungu na katoto kangu kapili kanaitwa Debora, ni nabii mke, ana karama moja ya kutafsiri lugha. Siku nilikuwa ninaimba nikiwa ninaimba kwa hii lugha ya mbinguni, akawa ananisikia anatoa machozi. Alafu baadaye akaanza kuniambia tukiwa naye kwenye gari, akaniambia, baba, ule wimbo unaweza ukarudia tena? Nikamwambia siukumbuki mwanangu, nilikuwa ninaimba lugha ya mbinguni lakini mimi mwenyewe siufahamu. Tunaenda vizuri. Akaanza kunitajia yale maneno, alafu na mimi nikaconnect, nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie kuona ndio kile nilichokuwa ninakiimba. Sasa huyu anatafsiri kile nilichokuwa ninaimba kwa kunena kwa lugha. Kadogo katoto kangu kako la 6, lakini kana tafsiri lugha za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ishara ya pili ni utapewa hali Ya kutabiri. Roho Mtakatifu anapokuja kwako hauishii kunena tu, bali utanena na kutabiri. Yoeli sura ile ya 2 na ule mstari wa 28. Na hivi vitu ni muhimu kwako ukaviona vyote vinakuwa vinajitokeza. Yoeli ile sura ya 2 na ule mstari wa 28. Huyu ni nabii Yoeli, alitabiri na unabii huo ulikuja kudhihirika kile kipindi cha mitume siku ya Pentekosti. Yoeli ile sura ya 2 na ule mstari wa 28, nami ninanukuu. Anasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Hii anaeleza kwa habari ya kutabiri, lakini pia kuna kunena kwa lugha nyingine. Nataka niongelee hichi kipengele cha lugha. Nataka niongelee kipengele cha kunena kwa lugha kidogo tu, nikupe kiu. Lugha ni aina moja ya mfumo wa mawasiliano, na lugha ni kitu cha kiroho, kwa sababu asili ya lugha ni rohoni. Mungu ni roho na yeye ana lugha. Mashetani ni roho na yeye ana lugha. Tunapookoka tunakuwa ni familia ya Kristo, tunakuwa ni raia wa mbinguni tunaoishi duniani. Nina mwanangu mmoja, mtoto wa kaka yangu, anaitwa Tony Chaula. Alipata scholarship ya kwenda kusoma Korea, kwenda kuchukua, nafikiri ilikuwa masters kule. Alipofika kule, jambo la kwanza alikuwa ananisimulia, anasema aliingia kozi ya kusoma lugha ya Kikorea mwaka mzima kabla ya kwenda kusoma kile kilichompeleka. Kwa nini? Kwa sababu ameingia kwenye nchi na taifa la watu ambao mifumo yao ya mawasiliano ya kufundishia inatumia aina hiyo ya lugha, na ili aweze kusoma kuipata hiyo elimu anayoitaka, ilimlazimu ajifunze mwaka mzima ile lugha ya Kikorea ili aimsaidie kwenye kupata maarifa anayoyataka. Na hicho ndio kilitokea kwa kina Danieli walivyopelekwa Babeli. Iliwachukua miaka 3 kusoma lugha ya Ukalidayo ili waweze kumfaa mfalme kwenye kazi za ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha ni kitu kikubwa sana katika maisha yako ya kiroho, lakini hata maisha ya kawaida. Nini ninataka nizungumze? Itakuwa ni ajabu unisikie wewe ambaye umeolewa na Yesu. Si unajua Yesu ametuoa pale msalabani. Umeolewa na Yesu, kwa umeingizwa katika ukoo ule, halafu huna nia ya kutaka kujifunza ile lugha hata salamu. Mimi nimeoa Mchaga, mimi ni mtu wa Makete Mkinga, lakini ukimwambia salamu ya mapembero anaielewa. Kwa nini ametamani kujifunza? Nimeoa mimi kule, lakini salamu ya kule angalau ninaijua. Kwa nini nimetamani kujifunza? Kwa sababu nimekuwa sehemu ya ile familia, nimekuwa sehemu ya ule ukoo. Hili ndilo swali ninalotaka kukwambia. Unapokuwa sehemu ya familia ya Kristo, kuna umuhimu wa kujifunza lugha ya huu ukoo ulioingia, ili ujue namna ya kuwasiliana na ndugu zako wanaoitwa malaika na wanaoitwa Roho Mtakatifu. Otherwise itakuwa ngumu sana. Tunaenda vizuri. Paulo anaongea kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya 13, iandike tu utaisoma mwenyewe. Ule mstari wa kwanza anasema, nijaponena kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika, nijaponena kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika. Kwa hiyo anatufahamisha kuna lugha zinaitwa lugha za malaika. Unanisikia wewe? Kuna lugha zinaitwa lugha za nini? Za malaika. Malaika asili yao ni wapi? Naomba mnijibu. Malaika asili yao ni wapi? Okay. Kwenye ile Waebrania 1 mstari wa 14 anaongea kitu hiki. Anasema, je, hawa wote, kila mtu sema je, hawa wote sio roho watumikao kutuhudumia tuliourithi wokovu? Ukiangalia ule mstari wa 13, hao roho anaonyesha ni malaika. Anasema, je, ni malaika yupi ambaye amewahi kumwambia uketi mkono wangu wa kuume? Alafu anasema hao malaika ndio roho Mungu anaotupa kutuhudumia. Unapookoka tu unapewa. Naomba hebu mje hapa kama watu wawili hapa, vijana. Njoni, njoni watatu ya, njoo na wewe. Nitoe mfano, pandeni hapa juu. Njoo wewe binti, tangulia mbele. Unaona huyu? Tuseme sasa huyu kampa Yesu maisha. Kasema, Baba, ninahitaji nizaliwe mara ya pili. Anapompa Yesu maisha, kinachotokea mbinguni wanamletea hawa wanaitwa wasaidizi. Huyu anakuwa huku, huyu anakuwa huku. Hawa malaika unao tembea, kila anapoenda wanaenda naye. Sasa fikiri una wasaidizi ambao hata kucommunicate nao huwezi. Hivi mnanielewa ninachoongea? Yaani hawa wapo kila leo koka. Yaani ile unapompa Yesu maisha unapewaga hawa waungwana. Kwa nini mapepo yanakutandika na wachawi wanakubana wakati una Yesu? Kwa sababu hawa jamaa huwapi ushirikiano wa namna ya kuzungumza nao. Wewe unajua kama ni Mchaga Kichaga, kama ni Msukuma Kisukuma, Kiswahili. Lakini kuna lugha ya mbinguni ambayo malaika wanaijua, na hiyo inaletwa na Roho Mtakatifu, ambapo ukianza kuzungumza tu, yani hata kama hawa jamaa walikuwa wamekaa pembeni, ukianza kuzungumza tu, pepo ambalo limekuja, njoo nitoe mfano, natoa mfano tu, njoo mfano tu, wewe sio pepo ila mfano, nitakuvua baadaye hiyo roho. Huyu sasa ndio pepo anamzongazonga huyu, umenielewa? Huyu anaanza kujisikia vibaya anapoanza kunena. Hebu nena kwa lugha.
Rikarabashandaribo.
Anapoanza hawa jamaa wanakuja, piga Tanganyika jeki, piga Tanganyika jeki. Huyu jamaa anakuta kabebwa mzoba mzoba, sio? Unanielewa? Kwa hiyo unawachanganya. Unafikiri mimi hapa nikianza kuteta, huyu hapa Mama Sanga mkinga mwenzangu. Deti mapembe wawe. Nasiko. Ehe. Hapo ni wako, okay. Deti oli. Meelewa tumeongeni? Eh? Meelewa tumeongeni? Lakini tumeelewana. Mimi naweza nikamwambia ndenenza. Mmenisikia? Yaani mimi nimemwambia nina njaa na niambia chakula kipo. Kwa ghafla tu unaweza ukaona naletewa tu manjumati manjumati. Mmenielewa? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kuna vitu shetani wanakaa wachawi wametega sikio. So Biblia inaongea kwenye ile Ayubu 28 inasema uharibifu na mauti hukutanika, husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kuna roho zinakubana usiku na mchana, zinatega sikio. Huyu anaomba nini? Unajua, unapoomba kuna muda unaongea ile lugha, hata mapepo hii ya Kiswahili anajua na yenyewe yapo Maswahili. Mnanielewa? Baba, nataka.
Baba, nataka mtaji. Pepo zinasikia, zinasema nataka ndoa. Kwa hiyo wakiona kila anayejisogeza wanampa dafu lao. Lakini ukianza rende rebo shandaraba riende ribo shandarabaku rikakata robo shakarianda, hawaelewi. Alafu ghafla tu wanaona mwanaume amekuja, wanasikilizia harusi tu. Pigie Yesu makofi. Halo, mmenielewa? Kwa sababu mimi wakijaga wageni nyumbani, kama kuna jambo mama anataka tutete, anaongeaga kilugha. Alafu ghafla wageni wanaona soda tu zinakuja. Si ndivyo? Haleluya. Haleluya. Ghafla semo inaletwa ya chai. Nimeitwa pale pale, wanasikia lakini hawaelewi. Kwa ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka kuna siku alikuja mgeni mmoja nilivyotoka kumuuguza baba KCMC 2012. Babangu alikuwa na neema, alikuwa macho yake anaona sana. Yaani baba unaweza ukakutana naye na kumwambia wewe kavae nguo, acha kutembea uchi, unafanya uchawi wako hadharani. Alikuwa hivyo. Sasa yule mgeni amekuja, baba anamuona kwamba huyu ametumwa kuja kuconfirm kwamba jamaa yule tuliokuwa tunamshambulia kule hospitali amepona kweli. Na kama amepona, kwa hiyo wamempa kitu kingine kizito aje kumkandamiza. Sasa ameingia, baba amemuona amekuja uchi, kabeba na silaha. Kwa baba anajaribu kumsemesha mama kilugha kwamba ombwe nkosi ojo, umemuona huyu? Omunojo sio imami. Umemuona huyu? Huyu mtu sio chawi. Ololi, umeona? Mama anasema na ndelo lipi? Baba anamwambia saje, sali. Mama akaanza pale pale kunena kwa lugha kimya kimya ndani. Yule mgeni akati anataka kuondoka, anaaga sasa, anapeleka mkono kwa baba, alianguka ti. Alianguka. Alivyoanguka, alikuwa vitu amevishika vikamwagika. Mama akamwambia, mtakufa, mtakufa kabla ya siku zetu. Lakini aliyoona ni baba, muombaji ni mama. Ila sasa watazungumzaje huyu asielewe? Wakazungumza Kikinga. Kwa yule akapigwa bao. Sio, mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Na najaribu kukujengea kiu, angalau tunapoanza kumimina kile kikombe na wewe uachame domo, ili na wewe ianze shakaba. Maanake inaanzaga tu ta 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 kama generator ta ta ta. Usijui kwa nini inaanzaga ta ta ta, lakini baadaye inakuja inachanganya. Nikagundua kwamba hata mtoto anapoanza kuzungumza anaanzaga na neno mma mma mma, baadaye ndo ananyosha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikujengee kiu, kwa sababu hichi kitu ni cha bure. Yupo mtu mmoja anaitwa Simeoni mchawi, alisema na mimi niuzieni. Wakamwambia mshenzi kabisa, unafikiri kipawa cha Roho Mtakatifu kinauzwa? Bwana Yesu asifiwe. Si alizoea kununua vya uganga, kwa akajua na cha bure. Hiki ni bure. Sasa ni wewe tu, yaani hutoi hata shilingi, ila tu nitakuonyesha kitu cha kufanya ili hiyo lugha iwe ya kwako. Jambo jingine, hii lugha ni zawadi, kwa maana ni karama. Neno zawadi ni karama. Karama kwenye Biblia ya Kiingereza inaongelea gift. Kwa hiyo lugha hii ni zawadi tuliopewa kama watoto wa Mungu ili tusaidie kwa ajili ya mawasiliano na Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana lugha yake na miungu ina lugha yake. Siku moja ilitokea kituko sana. Nilikuwa nimeanza tu huduma tukiwa pale Glory Hostel Kimara. Ilikuwa nimewaita watu mbele, Na nilipokuwa nimewaita mbele, nilikuwa ninawaongoza maombi. Sasa kuna mmoja katikati yetu ya wale alikuwa ni mgeni, akaanza na yeye kuomba. Wakati mimi ninawaongoza maombi, maneno yangu, yule akawa hafuati maneno yangu, anaomba ya kwake, lakini kwa kunena kwa lugha. Ghafla akiwa anaomba vile, mimi ndani kukatibuka, nikasikia hasira. Sio hasira ya kibinadamu kwa sababu hafuati cha kwangu. Kuna hasira ya kibinadamu na hasira ya kimungu. Warohoni mtanielewa ninavyoongea. Ile hasira ikawaka, ikawaka, ikawaka. Ilivyowaka, yule mtu anazidi kuipandisha sauti. Anavyozidi kuipandisha sauti, ile nguvu ya kimungu ndani yangu ikaanza kukauka. Si unaelewa? Nikamwita mtendakazi mmoja, binti yangu, nikamwambia nenda kwa yule, kabandike mkono, alafu nenda kwa lugha, tamka maneno haya. Nikamwambia tamka mene mene tekeli peresi. So hiyo imeandikwa kwenye Danieli. Ufalme wako umepimwa ukaonekana umepunguka na umeondolewa. Nikamwambia nenda kabandike mkono wako pap, alafu msogelee sikio lile sikio lake, tamka mene mene tekeli na peresi mara tatu. Alivyotamka vile mara tatu, yule mtu akaanguka ti, alafu zikalipuka pepo. Ila ile namna ilivyokuwa ina sound, au unaweza ukasema Roho Mtakatifu yuko kazini. Lakini Roho Mtakatifu anaga fujo, sio roho wa mafarakano. Yeye huwa anaheshimu roho. Biblia inasema Roho wa Bwana huheshimu roho ya manabii. Manake hakinzani na kile, maadamu huyu ni wa ufalme ule, haingiliani. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa siku tutakuja kujifunza kipengele cha kupambanua roho, lakini ilinisaidia kwa sababu niliwahi kuomba zile karama ya kupambanua roho. Anavyonena pepo lile baadaye linasema ninaingia kila kanisa, wakianza kuomba mimi ninanena, alafu ninapandisha sauti yangu juu, na akipandisha vile, yani inakuwa ina nguvu na wote wanaanza kuona yes, Roho wa Bwana yupo, na ananena zaidi ya saa zima. Baada ya muda ile huduma inaanza inakufa, inakufa, inakufa. Ni muhimu sana kujua shetani ana lugha na Mungu ana lugha. Ndio maana Biblia inasema naye hujigeuza kujifanya malaika wa nuru. Haleluya, haleluya. Na katika eneo ambalo tuna vita kubwa ya kiroho ni eneo la mtu kujazwa Roho Mtakatifu na kunena lugha mpya. Hilo eneo lina vita. Yaani kuna wengine naweza nikasema yani kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu wengi ni neema. Utaisoma ile Mwanzo sura ya 11 ule mstari wa 6, labda nikupitishe haraka hapo. Nataka niongelee hicho kipengele cha lugha. Haleluya. Wangapi wanatamani wakisikia hicho kipengele kabla sijaenda huko mbele kidogo? Wangapi wana kiu? Nataka wenye kiu tu hapa. Wewe kama hutaki kujua lugha ya baba yako wa mbinguni, basi haikusumbui. Ila ujue hiyo elimu ya huko wapi Korea utafeli tu, kwa sababu hiyo inahitaji lugha ya wapi? Anasema hivi, Bwana akasema, mstari wa 6, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Angalia hichi kitu. Mungu aliona kuna watu wamekusanyika eneo linaloitwa Babeli. Hawa watu walikusanyika kipindi cha mtu mmoja alikuwa anaitwa Nimrodi. Huyu Nimrodi ni shetani. Kwa hiyo akawatengenezea lugha ya kwamba tunatakiwa kujenga mnara ili Tumfikie Mungu kule tukamshushe. Kwa ilikuwa ni jambo la kiroho. Mungu alipochungulia akaona kwa lugha hii wanayoelewana nayo na kwa umoja huu kupitia hiyo lugha, hawa jamaa watafanikiwa misheni yao. Kwa cha maana tuidestroy ile lugha wasielewane. Nachotaka ni kuonyeshe mahali lugha inapotumika pana umoja, kila wanachoazimia kinaenda.
Amen.
Mmenielewa? Na ulio mmenielewa ninachozungumza? Kwa hiyo adui akitaka eneo moja avunje umoja wenu, anawachafulia ile lugha. Nini ninakuonyesha? Katika ulimwengu wa roho, lugha ya kuwafanya watu kuwa na ushirikiano, ushirika, huwa inatandikwa kiroho. Ni muhimu sana kuombea lugha yako. Ndio maana kuna watu ilishika na wanaona wananena, lakini kwa kweli ilishapigwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sisi tunaitwa taifa teule. Kila taifa lina lugha. Kila taifa lina nini? Tunaitwa taifa la mbinguni hapa duniani. Kwa ni muhimu, lazima uwe na hiyo lugha. Zipo faida kadhaa, chache tu nitakupa, chache tu, zipo nyingi lakini chache. Zipo faida za kunena kwa lugha. Faida ya kwanza, inakutengenezea uhusiano wa kipekee kati ya wewe na Mungu, kwa sababu ni mawasiliano ya moja kwa moja kati ya mtu na Mungu. Wakorinto wa kwanza 14 na ule mstari wa pili. Wakorinto wa kwanza 14 na ule mstari wa pili. Wangapi wananielewa? Wapendwa, tuko pamoja? Paulo ananena hivi, anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri kati ya roho yake. Hiyo ni faida ya kwanza, uhusiano. Lakini faida ya pili ni mnaongea mambo ya siri, mnazungumza mambo ya siri. Kwenye hii dunia tunaishi na mashetani. Kwa unapotaka, kwa ule mfano niliotoa wa kuongea na yule mzee wa kanisa Mama Sanga, una uwezo wa kunena lugha, lakini ikawa unaongea ajenda za siri kati ya wewe na baba yako. Ukaona lugha yangu haifai, ukanipa ya kwako ili tuongee vizuri, mimi nawe kwa Roho Mtakatifu. Sasa ninanena, tunaongea kwa siri, mimi nawe. Jamaa aliimba vizuri sana. Tunaongea nini? Kwa siri. Tunaongea kwa siri. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu ni kuifanya nafsi na roho yako kuwa imara zaidi, ni kuimarisha utu wako wa ndani, ni kuimarisha utu wako wa ndani, kufanya utu wako wa ndani uwe na misuli. Yaani hii ndio gym sasa, ndio gym ya kiroho. Umenisikia? Unapotaka gym ya rohoni, si unaonaga wale wanaendaga gym wanakuwa na misuli mikubwa, Unanielewa? Wanabeba machuma, si ndio? Sasa wewe chuma yako ni hii. Nena kwa lugha muda mrefu. Kadri unavyonena mwanangu, baadaye unaanza kutembea kama bouncer. Yaani nje hata kama umelegea, ijapo utu wetu wa nje umefanyaje, lakini utu wa ndani unafanywa kila siku. Kinachofanya utu wa ndani uwe mpya, uwe imara, nena kwa lugha kila siku, jizoeshe. Kadri unavyonena ni kama umeingia jimu. Kesho tena. Baadaye unaanza kuona kuna kitu inaitwa tricep hapa, hiki hapa kimevimba. Baadaye unaanza kuona kuna kitu inaitwa bicep. Mimi nimeingia gym, kwa unaelewa. Baadaye unaanza kuona shoulder zimeinuka. Baadaye unaanza kuona umekata zile six pack. Baadaye unaanza kuona kifua kimeinuka. Kwa unaanza kwenye ulimwengu wa roho, ukitembea hivi, si unajua ukikutana na bouncer obvious unaogopa tu. Wapendwa, mnaelewa? Zamani, enzi zile za zamani, wakati wa mama wachache wababe ndio walikuwa wanachukuaga, tunasema demu. Kwa unakuta mbabe yule anakuja amevimba hivi, anakuchukulia mwanangu, anakunyang'anya hivi hivi, kumpiga ngumi wezi, jitu lina miraba minne, unaona linabeba tu mtu wako, na yeye kujitetea hawezi. Na ujinga ule tulikuwa nao, hata sheria hatuzijui. Kwa hiyo basi tunakuta mtu anajitwalia nini, mbabe. Wewe mwenyewe ukimuona unakuwa mpole. Natamani uwe hivyo katika jina la Yesu, nielewe. Kuna mabausa wa kiroho. Yaani kadri unavyonena, nataka uijenge hii picha. Kadri unavyonena, rohoni unatembea hivi hivi hivi, unakuwa jitu. Umeelewa? Ndio Daudi alivyokuwa. Nje ka Daudi kalikuwa hata hapa akatoshi kwa Goliath, lakini rohoni Daudi alimchungulia akaona hawa kina Sauli hawanenagi kwa lugha, kwa hiyo hili ni jamaa kwao kubwa kuliko wao. Daudi lilijua kwa sababu ile vita haikuwa ya kimwili, ile vita ilikuwa ni ya kiroho. Mnanielewa? So huyu analaani kwa miungu na huyu anasema Mungu wangu leo hatakuonyesha, utajua ninakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Sentence ile ni ya kiroho, kwa ile vita ilikuwa ni ya rohoni. Hili ni jamaa kubwa, sio kubwa nje, hadi rohoni. Goliath lilikuwa kubwa, lakini alikuwa kubwa kuliko Daudi. Na ukisoma Zaburi za Daudi, miongoni mwa wafalme ambao wakati ule walipata neema kubwa ya kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, mmoja wapo alikuwa Daudi. Daudi alikuwa anaimba nyimbo nyingi, hizi unazoziona, tenzi nyingi, nyimbo nyingi, zaburi nyingi. Hizo zaburi ni nyimbo, zaburi zote zilikuwa ni nyimbo, na alikuwa anapata katika roho. Kwa Daudi alikuwa ananena alafu anatafsiri, anapiga kinubi ananena, kule polini ananena, ananena. Haya, ana nguvu, akija simba anamtia kabali. Wewe Daudi wa nje, wewe utauaje simba? Daudi alikuwa hata hapa hatoshi, lakini ameua simba, lakini kaua dubu. Unafikiria aliwezaje kuua? Ndani alikuwa mkubwa sana. Mnanielewa? Kilichomfanya awe mkubwa ni jimu reakashaka riandaraba moyanda motieka rendere basiki. Unaweza ukaenda hata kwenye biashara yako, nakwambia hauhitaji kutoa sauti, lakini ndani kuna nena. Yani unakuwa kama ana vile, yani ndani kuna nena, ndani kuna nena, ndani kuna nena, ndani kuna nena. Ilitokea kuna kipindi hii hali karibu miezi miwili, nakumbuka nimeenda Moshi, nipo nimeingia kwenye daladala, nimekaa kwenye ile siti, yani kinywa tu kinang'atana meno. Sasa nimechukua handkerchief kwa sababu sasa unajua unakuta unajing'ata hadi ulimi, na nimeweka mdomo ili angalau yale meno yasisikike kaka kaka kaka. Nimekaa na watu pembeni wananishangaa. Mama mmoja alikuwa siti ya mbele akapiga kelele, akashuka. Mimi kaka kaka Watu wananiangalia, siwezi kuongea, nanena tu. Miezi miwili nimelala nanena, natembea nanena, nakula nanena. Roho Mungu alikuwa ananitengenezea msuli, nikaonyeshwa kwenye ndoto bonge la jitu mwanangu. Pigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Lakini faida nyingine, hiyo andiko lake lipo Wakorinto wa kwanza, hiyo ndiyo ieleza sura ya 14 mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza, kujiimarisha. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na ule mstari wa 4. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Faida nyingine ni kuweza kuwasiliana na roho wanaoitwa malaika. Nikupe hizo chache.